Naam, assalamu alaikum mtazamaji wa Abuujadawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Bana, muda huu kwa wewe ambao unatutazama, kama unavyojua Mwanza imeendelea kupata pia mitihani mbalimbali hasa inayohusiana na misiba, na hivi leo pia tulikuwa na msiba wa moja ya watu maarufu pia katika jiji la Mwanza, Alhaj Muhammad Abdallah maarufu pia kama Shekhe au Mzee Ngonyoke kutoka pia katika Halmashauri Kuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Hapa tupo katika sehemu ambayo ndio sehemu yake amelala hapa pembeni, na ni safari ya kila mmoja wetu, na tunaye pia hapa mtoto wake wa kipekee kabisa wa Mzee Ngonyoke. Sheikh, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Bilali Muhammad Abdalla Ngonyoke.
Muhammad Bilali. Pole kwanza na msiba.
Nishapoa.
Naam, tunataka kujua hasa kuhusiana na ilikuwaje. Tumepata taarifa zimekuwa za ghafla sana kuhusiana na kifo cha mzee. Labda kuna mzee alikuwa anaumwa au kuna nini ambayo inasemekana kama ni sababu ya kupelekea kifo chake.
Alikuwa anaumwa lakini ameugua ndani ya wiki moja. Alikuwa anaumwa akaenda kupimwa x-ray akagundulika mapafu yalikuwa yameungua sehemu mbili. Hivyo ikampelekea upumuaji wake ukawa wa shida, lakini alipatiwa dawa mpaka kufikia juzi Jumanne ambapo usiku hali ilibadilika. Asubuhi Jumatano akapelekwa hospitali, akapewa rufaa, akapelekwa hospitali ya wilaya ya Nyamagana ambayo ipo Butimba, akapewa rufaa kwenda Sekou Toure. Sekou Toure kule wakamchunguza, wakahisi na moyo unaweza kuwa na shida, wakati wamempangia sasa, ambapo kama isingekuwa kufariki jana alitakiwa ende akachunguzwe moyo, lakini ilipofika juzi Jumatano bila ya saa 3 na madakika usiku akawa ameaga dunia.
Sawa, kabla ya hapo alikuwa anasumbuliwa zaidi au ni ugonjwa tu ulibuka ghafla?
Hapana, alikuwa asumbuli zaidi. Yani ilitokea tu ndani ya hii siku 7.
Tukikupa dakika moja umuongelee mzee, alikuwa ni mzee wa aje hasa kwenye nyumba, lakini pia pamoja na harakati zake, japokuwa baadhi ya watu pia wanamjua.
Yani yeye sana sana alikuwa ni tajiri wa fikra na nani, naweza kusema nini, hekima. Alikuwa tajiri wa fikra na hekima. Kwa hiyo alikuwa akikushauri kitu kikifanyia kazi lazima utafanikiwa.
Naam, tukupatie pole sana kwa msiba huo, na tunaamini pia ni safari yake ya mwisho. Mzee alikuwa mwenyeji wa kusini wanasema.
Kule ni kwao upande nadhani wa mamani, ila yeye ameanza kuishi hapa Mwanza tokea kama sikosei miaka ya 72 mpaka sasa.
Okay. Nikushukuru sana na pole sana. Na mtazamaji wa Abuujadawi Online TV, huyu ni mtoto wa kipekee kabisa kutoka katika familia ya Mzee Ngonyoke ambaye ametuelezea hasa kuhusiana na sababu ambayo ilipelekea kifo cha mzee wetu Sheikh Alhaj Sheikh Muhammad Abdallah maarufu kama Mzee Ngonyoke. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه. الله في حب سيدنا محمد نور لبدر هدى متمم. صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. قلبي يحن إلى محمد ما زال من وجوده مطيا. ما صل على محمد يا ربي صل عليه. الله ما لي حبيب سوى محمد خير الرسول النبي المكرم.
Na mtazamaji wa Abuujadawi Online TV, hii ndio safari ya mwisho ya ndugu yetu Sheikh Ngonyoke maarufu sana mzee huyu katika jiji la Mwanza, na hapa ndipo mazishi yamefanyika maeneo haya ya Mkuyuni. Kwa hiyo ambao wanaangalia pia kupitia Abuujadawi Online TV.
Kikubwa ni kama ambavyo wametuhimiza hapa mashehe kuhakikisha kwamba muda tulionao Allah ametuazima, basi tutende yale yote ambayo yaliyokuwa mema, kwa sababu hii ni safari ya kila mmoja. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe Abuu Jadawi Online TV.